Men don't fully commit because the world has taught us that a woman is only with us for a certain period of time. Ningetaka kuambia dunia ambayo inanisikiza sasa hivi kwamba akina Avocado, ingependa musikize na mtusikize kwa makini sana. Nobody should ever lie to you that men don't have the ability to love. Wanaume wako na nguvu ya kupenda. Mtu asiwahi kudanganya. Mtu asiwahi kudanganya kwamba wanaume hawapendi mapenzi. Wanaume wanapenda mapenzi kama kitu kingine. Kama mwanaume anaweza penda ule mtu anamnyoa na hajaibadilisha. Kama mwanaume anaweza penda timu yake Arsenal hata kama haichukui kikombe, ni nini itafanya mwanaume kuwe kitu ngumu yeye kukupenda wewe binadamu ambaye anaweza pumulia na yeye? Kama mwanaume anaweza penda gari lake ambalo halina hisia, kama mwanaume anaweza penda pikipiki lake ambalo halina hisia, kama mwanaume anaweza penda biashara yake ambayo haina hisia, ni nini kinachofanya mfanya mwanaume asipende binadamu ambaye anapumua, ambaye ako na damu, ambaye ako na mwili, ambaye ako na roho? Dunia imetufundisha kwamba wanaume tunapendwa kwa ajili ya kile ambacho tuko nacho, na ile siku ambacho kile tuko nacho kitaisha, tutaachwa. You guys cannot blame us. Women, you cannot blame us anymore. Our wives, you cannot blame us anymore. Nyinyi hamujui kwamba vile dunia inatufanya wanaume tunakuwa wagumu. Tungetamani sana tukue watu ambao ni watu roho nyepesi. Wacha niwaambie ukweli. If we were given an option, tungeonesha unyepesi wetu kama wanaume. Tungekuwa na option, tungeonyesha udhaifu wetu kama wanaume. Udhaifu ni nini? Vulnerability, I think. But it's unfortunate that a lot of us men will not show you your commitment, our commitment to you, because the world has taught us ya kwamba a woman is not here to stay in your life. Dunia imetufundisha hivyo, na dunia imetufundisha kwamba kile ambacho kunacho sasa hivi, ile siku itaisha, utatokwa. So wanaume wengi tunaogopa kujiweka 100% ndani ya ndoa. Wanaume wengi tunaogopa kuonesha hisia zetu 100% because we are not sure. Yani wanawake mmekaa ni kama nyinyi ni Yesu. Hatujui Yesu atakuja lini na hatujui wanawake watatuacha lini. Kwa hivyo maisha ya mwanamke ya mwanaume unakanga tu macho ikigegeza, macho iko kengeza tu. You are always worried. And it is not fair. Most of the time I tell my woman, I don't want to worry about whether you're with me or not. I want to worry about providing for you. Na ningependa kuomba wanawake ambao wanasikiza Chemba jioni ya leo, mtutolee stress. Tutoleeni stress ya kubabaika, oh, is my woman with me or will she leave? Anapanga kuniwacha. Tutoleeni, wacha mwanaume ni kuwa na stress ya kutafuta mihela kwa ajili ya kututunza. Is it too much to ask, women?